How are you? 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 Good evening, good afternoon, good morning. Senior, unajua mimi nakwambianga ukweli. Manake mimi sijuangi kubembeleza, sinanga huruma. Kazi yangu mimi nakuombea na tunapush tunaendelea mbele. You are still young. You are still young indeed. You are still young. The moment unalia, unapea shetani nguvu, unapea devil energy. This is the right time unafaa kuwa na nguvu ya na moral na kucheka na kusuta na kukojoa. Ukuwe na nguvu na ukule na ukuwe na nguvu na ufanye zoezi, maanake unaenda kwa vita. Kulia itasaidia, utalia na kesho kesho utafanya nini? Umelia. Si mambo dunia itaendelea. Usiku itaingia, mchana yake itaingia, mchana ingine itaingia. Sasa sasa hivi ukisema unalia, pesa tumesahau kukutumia. Wewe nimesahau kutumania pesa.
Bale simama.
Sasa my simple question is, if you cry now, you are crying, yes, sijakataa, ni emotional.
Simama kule.
Tunakuonea huruma. Ni baba yako ameenda. Na what about maid? Umesahau. Unadhani mama yake atasikia nini? Wewe unalia, unalilia baba yako. Baba yake alisahau kukuzaa. Wewe omba Mungu, itafute njia, Mungu akusaidie baba yako apatikane. That's the only thing that hiyo ndio sababu unafaa ufanye. But usikuje hapa unalia kama uko na mambo yako ingine, unalia ili ucontributiwe. Hiyo hatutakubaliana. Yeah, umelia nimekutumia. Kama unalia kutafuta sympathy ingine, hiyo hatutakubaliana. This is not the right time for you to cry. Unaona? It's not the right time for you to cry now. Yes, you unapitia mambo mengi, umesaidia watu wengi. But hebu jifikirie, ukilia itasaidia nini? Ukisema utaka kunywa sumu, hata Jomo Kenyatta si alikufa. Masinde Muliro, Ronald Ngala, Ochieng' Oneko, Tom Mboya, Otiende Amollo, not Otiende Amollo, Otieno Kajwang'. Watu walikufa. Watu walikufa. Jaramogi Oginga Odinga hao walikufa. Babu yangu alikufa. Eh? So don't threaten people ati unataka kunywa sumu. Ukikunywa sumu sisi tutakusahau tu, maisha yataendelea. Hatuwezi, mwenye anataka kukufa na sumu hatuwezi bembeleza ati namuonea huruma. Whoever want to die anataka kufanya suicide, nitakuonea huruma gani? Mambo itaendelea, sisi bado tutaoa, tutazaa, mambo itaisha hivyo. Tutajua tulikuwa na mtu anaitwa Senior Dave. Hata Goliath alikufa, hata King David alikufa. So ukisema utakunywa sumu, hiyo nayo hatutakubaliana. Saa hii unapitia mambo mengi. You just need to you just have courage. Jaribu tu kukuwa na courage ili ukuwe na nguvu. Manake if you give a devil chance to control you, then haitakuwa poa upande yako. So you tulia ndugu yangu Fred, mimi naona kama you are in danger. You are in danger. Mimi nakuombea tu, maombi ndio kila kitu, but you are in danger. You may lose your job. You may lose your job, Fred. Umesema tangu upate Senior Dave hakuna hujaipata, hujaiona mazuri. Ni shida, shida after shida, shida after shida, shida after shida. And that's why I always tell Senior Dave and I always talk to him. Nampigia simu namwambia, Senior Dave my friend, hizi cases si lazima ufuate yote. Na si lazima usaidie watu, si lazima usaidie mtu. Ukiona hii kitu inakupeleka mahali pabaya, drop it out ndugu yangu. So hiyo imeshafanyika. Sisi kama ni support, tumesha kusupport. Na YouTube pia ilikulipa tarehe 21. Ongeza na hizo umepewa, ongeza na hii utafute baba yako.
YouTube ilikulipa, hata kama ilikulipa 40, hata kama kulipa 100, hata kama kulipa 300 ama 200 ama 300, 400, whatever it pays, whatever it gives you, add it with the one to contribute last time plus the one we contributed today is enough. Kwani Kilifi, kwani Malindi ni Somalia? Ama mlikuwa mnataka kupanda ndege? Kama ni ndege, yeye inaweza kubali, lakini kama ni gari tu, wekeni fuel tanki full. Kutoka Nairobi ni hapa ni karibu. Kutoka hapa Nairobi hapa hadi hapa Malindi. Just 8 hours umefika. Na kama tena mko na private hata 6 hours umefika. Stop making this job ikuwe ngumu na kulialia. Sasa kama wewe ndio unalia na unasaidika, unataka usaidizi. Sasa sisi tutafanya aje? Stop crying bwana. Najua uko na huzuni kwa roho yako, lakini stop crying. Wale bado wananiambia, unajua Simeon, enda. Kama Fred mwenyewe ameogopa. Sasa mimi ni nani? Sembuse mimi. Kama Fred anaitwa kazi on Saturday, siku yake ya church anaitwa kazi. There's a danger ahead. That's why nawaambia nyinyi, wacha mimi nifanye analysis, niangalie vitu zinaenda na nifanye kazi zangu. Not that sasa niko hapa nakula YouTube, no. Hapa tuko tu hapa ili ni expand hiyo jumbe. That's why I'm here. So kama mtu bado mimi mwenye ananiandikia message, the moment umeandika tu go help Senior Dave, tafuta content yako na kublock. Sha! Nimesha block kama watu 9 hivi. The moment umeandika pusi na kupata upu na kuhide, hautaona content yangu tena. Huwezi ona wewe unasema una pusi na bado unataka kuona. Ukiandika mimi na kublock. Wacha nibaki na wale wako na roho ya Senior Dave, roho nzuri. Otherwise, my good friends, my beautiful ladies, my handsome men, God bless you. God guide you. Let's pray for Senior Dave. Wale wametuma pesa, Mungu akubariki. Wale pia hawana na hawajatuma, lakini wale wako nayo wanaona ngumu ya kutoa, wanaona ngumu ya kutoa. Kesho ukiona ngumu ya kutoa hiyo pesa yako kusaidia Senior Dave, kama kuna ngumu fulani, hiyo pesa utaenda haitakusaidia. Chukua kidogo ile, kama uko na 10,000 kwa M-Pesa, tuma hata 100 ama 200 ama 50 bob. Lakini ile tabia ya kutuma 20 bob hatutakubaliana. Tuma pesa kuongeza 50 bwana. Kwani unatuma 20 bob, unatumia nani 20 bob? Kama una acha na wacha, kama una 50 bob achana na hapo. Tuma pesa kuongeza 50 bob.